Wa Yesu Kristo siku ya leo. Mimi husema ya kwamba jamani, Yesu ndio nipatia ujumbe wa kila siku. Akili zangu hizi mawazo yangu haya siwezi nikaifanya wala nikahubiri kwa mawazo yangu kile ambacho kina nafikiria kinafaa. Mungu unipatia ujumbe wa kila siku. Amen. Leo hii akanipatia ujumbe kutoka the book from the book of First Samuel chapter 1. First Samuel chapter 1. The book of First Samuel chapter 1. From verse 1. Now there was a certain man of Ramathaim Zophim of the mountains of Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, and Ephraimite. And he had two wives. The name of one was Hannah, and the name of the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had no children. This man went up from his city yearly to worship and sacrifice to the Lord of hosts in Shiloh. Also the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. And whenever the time came for Elkanah to make an offering, he would give portions to Peninnah, his wife, and to all her sons and daughters. But to Hannah he could give a double portion. For he loved Hannah, although the Lord had closed her womb. And the right also provoked her severely to make her miserable, because the Lord had closed her womb. So it was year by year, when she went up into the house of the Lord, that she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Then Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep? Why do you not eat? And why is your heart grieved? Am I not better to you than 10 sons? So Hannah arose early. They had finished eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat by the doorpost of the tabernacle of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed to the Lord and wept in anguish. Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look at the affliction of your maidservant and remember me, and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. And it happened, as she continued to pray before the Lord, that Eli watched her mouth. Now Hannah spoke in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she was drunk. So Eli said to her, How long will you be drunk? Put your wine away from you. But Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor intoxicating drink, but have poured out my soul before the Lord. Verse 16, do not consider your maidservant a wicked woman, for out of the abundance of my complaints and grief I have spoken until now. Then Eli answered and said, Go in peace, and God of Israel grant your petition which you have asked of him. And she said, Yet your servant Find favor in your sight. So the woman went her way and ate, and her face was no longer sad. Amen.
Amen.
Mtu alilala jana ndio. Amen.
Amen.
Matendo ya Yesu Kristo, Bwana Yesu kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani tuendelee kuanzia mstari wa 19 tufikie mahali tunataka tufikie. Amen. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah, his wife, and the Lord remembered her. Also it came to pass in the process of time that Hannah conceived and bore a son, and called his name Samuel, saying, "Because I have asked for him from the Lord." Now the man Elkanah and all his house went up to offer unto the Lord the yearly sacrifice and his vow. But Anna did not go up, for she said to her husband, "Not until the child is weaned, then I will take him that he may appear before the Lord and remain there forever." Amen.
Amen.
Yesu Kristo anasema ya kwamba ukimpata mahali yuko na umwitishe kile ambacho kimekutesa miaka nyingi, atakupatia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia ya kwamba Kristo Yesu, hapa ambapo uko najua uko Mungu kwenye madhabahu haya, jamani, ondolee hii, Yesu atakuondolea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nikasema hivi ya kwamba sikia, Mungu anaangalia kilio cha moyo wa mwanadamu, sio mtu adanganye, wala sio mtu ambiwe hapa nje ni kuzuri, kumepakwa mafuta na wanacheka pale nje, lakini ndani yako unaumia. Amen.
Amen.
Mungu ajui hiyo. Mungu anaangalia huo uchungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Ana alipotoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, wewe unasema hivi kila wakati, wanarudia kila wakati nikisema hivi, sikia, kilio chako ni chako, uchungu wako ni wako tu. Amen.
Amen.
Rafiki yako, mume wako, mke wako, mtoto wako, mzazi wako, ukweli ni kwamba hawezi akajua kweli, kwa sababu wakati unaoteshwa ndoto mbaya, jamani, si uko peke yako. Wakati unaoteshwa ukikulishwa vyakula, uko peke yako tu, na hujui utaenda wapi, unaamka unapiga nduru. Wakati ambapo unaoteshwa na watu wake wa usiku na waume wa usiku, uko peke yako tu, hakuna mtu unaweza kufungua kinywa chako na kumwambia, na hata ukimwambia hawezi akaelewa. Ukweli ni huu. Hana akawa amekaa, mke mume wake Elkana anaenda katika madhabahu ya Eli ambaye Mungu alikuwako. Amen.
Amen.
Mungu alikuwako kwa yale madhabahu ya Eli. Wewe unasema Mungu akae popote. Mungu akae popote. Ukweli ndio hiyo. Ukatae mkubali, Mungu akae popote. Amen.
Amen.
Alikuwako kwa madhabahu ya Eli. Amen.
Amen.
Mungu alikuwako pale. Wanatoka kule wanatembea kila mwaka kwenda kumtolea Mungu dhabihu zao kule Shilo, mahali Mungu alikuwako. Na ndipo wanasema pahali madhabahu yako Mungu wako haiwezi ikakuwa mbali na wewe. Amen. Hata kama iko USA na wewe uko Kenya Kisumu, utatoka Kisumu Kenya na utaenda USA na utaenda kwa madhabahu yako utamtolea Mungu dhabihu yako hapo. Amen.
Amen.
Elkana alikuwa kila mwaka anachukua familia yake anaenda kwa yale madhabahu ya Eli ambayo Mungu alikuwako. Amen. Hiyo sio kusema ya kwamba kila siku ya Sabato ama kila siku ya Sunday hakukuwa anaenda kanisani.
Amen.
Amen. Si alikuwa na kanisa yake. Amen. Si alikuwa anaenda kila siku pale, kila siku ya Sunday.
Amen.
Lakini madhabahu yake ilikuwa wapi yenye nguvu? Bali Mungu wako jua haya hata iko wapi? Amen.
Amen.
Elkana alikuwa anatoka na kwenda kwenye madhabahu ya Eli ili akaweze kutoa dhabihu yake pale kwa ajili ya familia yake. Amen.
Amen.
Na amwitishe Mungu kile ambacho anataka kwa sababu anajua Mungu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivi siku kila wakati kila mwaka anaenda pale anatoa dhabihu kwa ajili ya wana wake, watoto wake, mke wake Penina na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Hana. Amen. Na alikuwa anatolea Penina mkewe portion yake, na kila mtoto ambaye amezaliwa na Kule mwanamke wake, mwanamke mwingine Penina, anawatolea dhabihu zao.
Amen.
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 Kila mtu ana dhabihu yake, lakini sikia, akifika kwa Ana mkewe, alimpenda Ana sana. Amen.
Amen.
Anamtolea double portions, ama anamtolea mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado Mungu hakufungua tumbo ya Ana. Wewe umeombewa na watu wangapi na bado hupati mtoto? Uko bado na utasa wako tu. Wewe umetoa dhabihu wapi? Na umezidi kutoa na unatoa leo hii. Sandi ijayo unatoa, sandi hiyo ingine una sacrifice, hiyo sandi ingine unaenda unafast na unaomba na unaamini Mungu, lakini sikia, hayuko hapo, bado uko tasa. Amen.
Amen.
Sikia, pale Mungu wako wako tu na anakungoja. Sikia, Eli alikuwa pale katika yale madhabahu, yeye ndiye alikuwa kuhani mkuu pale. Amen.
Amen.
Anasema madhabahu inakuanga na mwenyewe na kuhani wake tu. Amen.
Amen.
Ile vile usema ya kwamba madhabahu Mungu alitenga. Amen.
Amen.
Madhabahu inanijua mimi. Mungu ananijua mimi kwa madhabahu. Mungu anena na mimi kwa madhabahu yake. Amen.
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 Madhabahu hujua mwenyewe. Amen. Na Eli akawa yuko pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akiwa yuko pale Eli, sikia, akamwambia hivi, Ana, wewe umepitia haya, wewe unasema ya kwamba mapito yako ni yako, kilio cha moyo wako ni chako. Amen.
Amen.
Hakuna vile unaniambia uchungu wa moyo wako mwenzako wa ndoa anaujua. Ukweli ni kwamba ajui. Mimi niliishi maisha ya kuoteshwa ndoto chafu na kutembea na nyoka na kulala na nyoka hao, lakini nilikuwa peke yangu tu. Kusema kweli ni kwamba hizo ndoto zilikuwa zangu mimi, hazikuwa za mume wangu, na amelala karibu na mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli nampenda kabisa, ananipenda, tuko hapo, tumeoana miaka na miaka, lakini mimi ndio naoteshwa ndoto mbaya, sio yeye. Naamuka usiku napiga nduru, sababu naona nyoka wote wa kila aina, wengine wa blue na green. Unani ashaona nyoka wa blue? Wako ndio uji wako walikuwa naona mimi. Amen.
Amen.
Wewe unaota ndoto gani? Na ni nani ambaye anaweza kuona hayo? Unaweza ukamwelezea akakusikia? Hakuna. Mungu kwa madhabahu yake pale ako tu, atakusikia, atakuondolea.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Eli alipokuwa kule kwenye madhabahu yake pale, Elkana akateremka kule katika Shilo kwenda kutoa dhabihu yake kama vile hufanya kila mwaka. Unaweza. Na hapa akawa ameenda na mkewe wake na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Fika kule akawatolea Mungu, lakini akaona kwamba Ana kweli alikuwa anachekelewa na mke wake, mke mwenza Penina. Na Penina alikuwa anamchekelea na kumkejeli na kumtusi. Sababu ya nini? Hana mwana. Na ni kweli amekuwa akitolewa dhabihu, lakini bado ana mtoto. Mungu bado hajafungua tumbo yake. Wewe unaomba wapi? Unatoa wapi dhabihu yako na bado hujafunguliwa? Wewe umeomba, umefunga, umepasi miaka mingapi na bado uko zero. Amen.
Amen.
Sio wewe mbaya. Kama Mungu hayuko hapo, hayuko. Hawezi kufunguliwa, hawezi kufanikiwa, hawezi kupata ndoa, utabakia hivyo. Amen.
Amen.
Utabakia na magonjwa yako, hawezi ukakosa kuwa na magonjwa ya ngozi. Itakuwa tu. Kwa nini? Mungu hayuko hapo, nani atakuondolea? Amen.
Amen.
Akaenda pale na akatolea dhabihu, akatoa dhabihu vile alikuwa anatoa tu kila mwaka, lakini Ana alikuwa amechoka na kuchekelewa na Penina. Penina alikuwa amemcheka ya kutosha, na Ana hakula wala roho yake ilikuwa imejawa na uzito na machungu. Amen.
Amen.
Siku hiyo walipokuwa kule Shilo kwa madhabahu ya Eli. Amen.
Amen.
Na Ana mumewe Ana Elkana akamtazama Ana na kumuuliza, je, mbona unaomboleza? Mbona roho yako iko na uchungu? Mbona huyu, mbona walia? Amen.
Amen.
Lakini si hiyo inaishia hapo. Kwani anajua ile kidonda Ana ako nacho hapa, vile kimejaa uzaa na vile kinauma na vile anasikia uchungu, ajui.
Amen.
Amen.
Ipo masaa na wakati hufika, pitia mapito makali, tafuta Mungu mwenyewe kwa kinywa chako. Mtafute Mungu pahali yako wewe mwenyewe. Amen. Au utamwambia hata mwenzako wa ndoa, au utamwambia, lakini unajua uchungu wako mwenyewe, unajua kile ambacho kinakukula mwenyewe. Tafuta Mungu pahali yako, nenda pale kama Ana, mimina moyo wako wote mbele za huyo Mungu. Amen.
Amen.
Fungua kinywa chako, nena kwa masaa na Yesu. Akawa pale Ana na akazidi kunena na Yesu, na akamwambia Yesu ya kwamba jamani, Mungu sikia kilio changu, niondolee hizi aibu tu, nipe mtoto wa kiume. Na Mungu wangu, ikiwa utanipatia huyo mtoto wa kiume, jamani, nitakurudishia hapa kwa madhabahu akutumikie milele.
Amen.
Ukienda kwa madhabahu mahali Mungu wako umuitishe kitu, atakupatia. Na je, Hana si alifanya maagano na Mungu kwa yale madhabahu ya Eli alipomwambia ya kwamba nipatie mimi mtoto na usije ukasahau na mimi Mungu wangu, na ukinifungua mimi Ana utumbo wangu unipatie mtoto wa kijana. Jamani, mimi Ana hata wembe utaweza kupita kichwani mwake tu, nitamleta hapa akutumikie. Amen.
Amen.
Nasikia Mungu yuko pale, alikuwa anasikia, akampenda na akafungua utumbo wa Ana. Umeombewa na watu wangapi? Haufunguliwi. Umeenda makanisa mangapi? Umetoa dhabihu zako pale? Ni kwa ajili ya utasa wako kama Ana, ni kwa ajili ya mapito yako, ni kwa ajili ya magonjwa ambayo yanakutafuna, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya watoto wako na mama yako, sikia, na biashara yako na mapato yako. Umeenda mara ngapi na umetoa dhabihu kiwango gani? Toka na hiyo hali yako, tafuta pale Mungu wako, na usingojee uombewe na mtu. Wewe nenda pale na dhabihu yako kama Ana, geuza, geukia huyo Yesu, mimina moyo wako wote mbele za Yesu, mwambie Yesu yote yale wewe mwenyewe umewabeba. Singojee uambiwe na mtu.
Amen.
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 Usingojee mtu akuombee. Ukipata mahali Mungu wako, jipeleke hapo, enda kwa yale madhabahu, hebu nena na huyo Mungu sababu wako hapo, atakufungua.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu akae popote, usingojee uombewe.
Amen.
Nenda kwa madhabahu, Mungu si yako hapo, anakusikia, atakupatia.
Amen.
Ana alipotoka, haifanyiki kwa mtu ambaye hajasukumwa na matatizo vizuri. Haiwezi ikafanyika kwa mtu ambaye hajapitia kuchekelewa vizuri kama Ana. Pitia mapito, chekelewa vizuri, kejeliwa vizuri kazini, tusiwa vizuri na matusi mazito, zidi kukataliwa tena sana, futwa kazi, kataliwa kazini, tupiliwa mbali, pata ingine, tupiliwa mbali, kosa kibali vizuri, teseka vizuri, alafu utatafuta mahali Mungu wako madhabahuni pake, utajipeleka pale kama Ana. Na Ana akaenda, na Elikana alipokuwa anatoa dhabihu zake, jamani, si alikuwa anamkumbuka mke wake, si alikuwa anamtolea tu, lakini Mungu alikataa kufungua tumbo yake. Ni kwa nini? Ipo wakati mwingine, sikia mtu wa Mungu, Mungu anaweza kukupitisha mapito makali ili utafute mahali yako na ujipeleke mwenyewe, utoke na kuombewa na kutolewa dhabihu na watu, iwe ni mume wako, iwe unaombewa na mchungaji wako, mahali Mungu wako, jipeleke mwenyewe, mwambie kwa kinywa chako mwenyewe.
Amen.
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 Ipo wakati na masaa ufika, umechoka, umefika mwisho, umefika mwisho, mwisho wako ni gani? Sijui mwisho wako ni gani. Ni kansa, ni umelemaa, umefilisika, umeuza kila kitu chako na bado unazidi kuuza kila kitu chako. Watoto wako wamekushinda, wengi uingie wapi? Aibu imekukumba kazini, huyu inatoka tatizo zinatoka huku zinakusukuma huku, zinakutoka huku zinakupeleka kule. Sikia, toka na hiyo hali yako jamani, toka na hiyo hali yako, tafuta mali Yesu Kristo kwa madhabahuni pake jamani, jipeleke pale kama Ana, mwambie Yesu mwenyewe kwa kinywa chako yote, na atakusikia na atakujibu. Amen.
Amen.
Ili Alikuwa ameketi katika malango ya hekalu. Alipokuwa anamtazama Ana akinena, na ikafikia mahali akamwambia kwamba je, yeye mwenyewe Eli aliona mtu ambaye amepiga magoti chini na ananena, lakini midomo yake ndio inaonekana, sauti haisikiki. Kwa masaa Ana alinena na Yesu, kwa masaa Yesu Mungu Ana alizidi kunena na Mungu madhabahuni pa Eli, sauti ikakaacha hata kutoa sauti, akawa mwenyewe ni moja kwa moja yeye ananena na Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Lakini Eli alipokuwa anatazama Ana, jamani, alikuwa anashangaa, mbona huyu mlevi bado anakunywa divai kanisani? Mbona huyu bado amekuja na matatizo yake? Yeye huwa anasema ya kwamba jamani, madhabahu ya Mungu ni ya wale wenye matatizo tu. Asifiwe Yesu. Usiyekuwa na matatizo baki nyumbani. Kujwa ambao wako na mapito makali, wanene kwa masaa na Mungu, wamimine mioyo yao mbele za Yesu, na wakitoka hapo Mungu awapatie tamani ya mioyo yao moja kwa moja. Mahali yako tu, pali hako tu. Amen.
Amen.
Ana alichoka na kungojea dhabihu ya mume wake ifanye kazi. Alichoka, alikisema ya kwamba huku kuchekelewa ni kwangu, sio kwa mume wangu. Uchungu ambao nimeubeba mimi Ana ni wangu, sio mume wangu Elkana. Ni kweli ananipenda, ni kweli ananitolea dhabihu niweze kufunguliwa, niweze kupata watoto, lakini ajui wa uchungu ambao anausikia wakati Ana na wanawake wengine wanacheka, wanamkejeli, wanamtusi. Wakati unaachiliwa, wakati unaajiriwa na unafutwa kazi, unajua huo uchungu ni wako. Ukienda mahali unachekelewa, aibu zinakukumba, magonjwa yote ni yako. Unalala na wake wa usiku, waume wa usiku na wake wa usiku ni wako kila siku, ndoto chafu ni zako wewe, aibu zote ni kwako, aibu zote ni kwako. Mpaka lini? Mpaka lini? Mtu wa Mungu, usiochoke leo yako. Choka kama Ana, sichoka kama Ana. Tafuta mali Yesu Kristo wako, fika kombolewa na Yesu, atakuponya, atakuondolea yote, atakupanguza aibu zote, atakushibisha. Amen. Sababu Mungu pale yako akaniambia hivi usiku wa manane, akinipatia hiki kifungo na akinifundisha tena vizuri, akaniambia ya kwamba mwanangu, atakayefika ambapo niko mimi madhabahuni pangu madhabahu haya, jamani, nitampatia tamani ya moyo wake moja kwa moja, kama vile Ana atakupatia kile ambacho utafika hapa na utishi. Haleluya!
Amen.
Sababu Mungu mali yako anasikiliza kilio cha watu, au aondolee au arudishe heshima.
Amen.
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 Ana na mapito yake mazito, Hana na machungu ya moyo wake, Mungu akafungua tumbo yake ya uzazi na Ana akapata mwana. Amen.
Amen.
Eli alipokuwa anamtazama aliona mlevi na akamwambia, mpaka lini utabakia kwa mlevi? Tupilia mbali divai yako. La hasha! Ukifika kwa madhabahu, nena na Mungu, iwe ni masaa mangapi, siwezi nikakuuliza kwa nini. Si Mungu yuko hapa, si unamimina machungu yako mbele za huyo Mungu, atakujibu mwenyewe. Furaha ni kwako, heshima ni kwako. Amen. Yesu Kristo ni mkuu na ni mzuri na anatujua ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Machungu yako Yesu anayajua, machozi yako Yesu anayajua peke yake,
Amen.
anajua mapito yako. Haleluya!
Amen.
Ana, e Ana, e Ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akachekelewa, akatoka, akasema na akafanya uamuzi, najipeleka mwenyewe kunena na Mungu hapo kwa madhabahu ya Eli na George wako, na nena mimi na huyo Mungu, naweka machungu yangu yote mbele za Mungu, na Mungu akamsikia pale pale kwa yale madhabahu Mungu ya Eli ambapo Mungu alikuwa. Ana akasema, akamwambia Mungu hivi, ukiwa Mungu utanipatia mtoto wa kiume, mimi mjakazi wako, jamani, nitakurudishia huyo mtoto akutumikia. Unaambia Mungu akupatie, na ndio the only one uko naye, utawahi pata mtoto mwingine ana na ukamwahidi Mungu hivi, nitakurudishia hapo akutumikie milele. Amen. Na Mungu akasikia hayo maagano Ana alifanya na yeye kwa madhabahu. Kinywa chako wakati unafika mahali Mungu wako madhabahuni pake, sikia. Ukinena na jeje, ukimwahidi, ukinifanyia hii nitakufanyia hii, ukinifanyia hii nitakupatia hii. Sikia, si Mungu wako hapo, si anasikia, atakupatia. Amen. Akampatia mtoto wa kiume kabisa, wa kiume. Alipotoka hapo na kwenda nyumbani na akapatana na mume wake Elkana, Ana alikuwa akawa mjamzito. Hivyo baada ya miaka akitolewa dhabihu na mume wake, lakini bado hafunguliwi tumbo. Mungu kwanza anaweza akaachilia mapigo kwako vizuri, na anangojea umtafute mahali ako akufungue mwenyewe. Amen. Unaenda huku unapiga huku unapiga kule, na unaenda na unatoa kweli na una nafasi na mnaenda. Wengine wanaendanga kwa milima. Amen. Endeni milimani, ombeni vyema kabisa, lakini sikia, kama madhabahu iko bure, iko bure. Amen. Kama Mungu hayuko, hayuko, huwezi ukapata. Hali yako hapo, hata kama ni kwenye jangwa kama huko. Amen. Atakupatia tu, si atakupatia. Bwana asifiwe. Choka na hiyo hali yako kama hali. Fika kwenye madhabahu haya pale Mungu wako, mwitishe hiyo ambayo umeingoja miaka na miaka kama Ana, umechekelewa, hauna chochote na umezeeka. Toka huko. Huo umeharibu miaka mingapi wewe ukiombewa na hakuna nikafu na miaka inaenda, haupati mume na umefika 40 kama mwingine namjua, sitamsema hapa. Unaelekea 40 lakini unadanganya watu wewe uko 32. Bado uko 32, utokangi 32. Nilikujua ukiwa 30. Imepita 10 years na bado uko 32. Uko 42, acha kudanganya. Amen. Unajiweka bado kwa maua. Wewe bado ni kasichana. Hawezi ama pahali huko jamani. Hapo mahali huko nikakwambia vizuri sana. Juzi wa kwamba si juzi, inapata miezi. Amen. Hauwezi ukaolewa, uwezi, haufai. Wewe mahali huko si wasichana hawaolewi, wanazeeka, wanakuwa mashosho hapo. Wasichana wao wanaolewa na wanakuja watoto wajukuu wanakuja kuwaona hapo. Wajukuu wanaolewa na wanakuja huku kwa nyanya. Wanaleta ni vitukuu huku kwa nyanya. Na nyanya anakufa akiwa kwao. Hiyo maeneo nikakuelezea. Wewe ukaona mimi ni mchizi, sijui ambacho nakwambia. Nikakwambia hivi, enda kwa madhabahu yako, vunja hayo madhabahu jamani, na utaolewa. Akaniambia nimevunja sana na hiyo ndio kitu yenye sijawahi ona ikitendeka. Dada yangu sikiliza, ndoa yako iko na huyo mtu. Zingine enda, enda tu. Hiyo niko nayo. Na sikukwambia hiyo siri ni yangu. Ndoa yako Mungu ameniwekea hapa. Wewe unaona Si wa kuweza kutuma rafiki yako. Mimi najua kilicho ndani yako kilienda kitambo hiyo. Dharau, dharau, kejeli, cheka iko na huyu mtu hawezi ipata kwingine. Nilipewa. Amen. Iko hapa. Zunguka tu, toa kabisa, sacrifice vizuri kwa madhabahu yoyote ile hapa chini ya jua. Namaanisha chini ya jua, simaanishi la Nairobi, simaanishi Kenya, chini ya jua. Lakini hiyo kitu kinaitwa ndoa. Utatoa utoe yote, utoe miaka zingine 10 ukitoa, sikudanganyi, iko na huyu mtu ndoa yako. Ndoa yako niko nayo mimi, nilipewa hiyo, niko nayo. Zidi kukejeli mimi, zidi kucheka. Ukisema Dama anajifanya kuwa fulani, na mimi nakwambia hivi, zidi kutoa kwa huyo fulani. Si unatoa huko kwa miaka ya pasa ngapi? Karibia 22, 23, 24, 25. Miaka 4. Na bado mwaminifu huko, waenda watoa kweli, lakini toa iko hapa, toa tu. Amen. Mungu akiwa ashanipea si amenipea. Amen. Kwa nini? Ili ajiheshimishe. Bwana Yesu asifiwe. Ana Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Wewe unajiweka maua kila siku, unapaka kitu na stocking na tudoshes, bado unang'aa. Yale maeneo sikudanganyi, huko wasichana hawaolewi, na unajua wanakuwa nyanya, shosho, babu, na ni vijana wanazaliwa, hawaoi wasichana hawaolewi, wanazeeka, wako kwao, wanazeekea kwao. Na nikakwambia, na unajua, na wewe umejikuta yale maeneo kila siku wewe unahama, hauwezi toka. Kwa nini? Wewe utaishia hapo, utazeeka hivyo na utaenda kwenu kama uko nyanya. Lakini ukiona mtu unasema, unajaribu kuinua mgongo na unasema ndio naelekea 35. Wewe unadanganya watu, lakini umezeekea pale. Jamani, aibu si hata iko pate tu, si hata utoke tu jamani. Amen. Lia, toa machozi, machozi ambayo hata ukilia haiwezi hata Mungu hawezi akaiona. Kwa nini? Unadharau huyu mtu sana, haujui nani. Panda gari enda Mombasa, toa roho, utatoa, utatoa, utatoa. Si umetoa jamani, si hata ulikuwa unaniambia umetoa na umetoa na umetoa na hiyo hakuna. Na sijakutamkia nikwambie iko na mimi hiyo, ndio iko na mimi hiyo. Hiyo yenye unatafuta kwa uchungu hivyo. Mpaka unatoa machozi ukienda huko ukitafuta. Na unauliza kwa nini Mungu unipatii? Kwa nini ya madhabahu unipatii? Iko na mimi jamani, pole. Wacha nikwambie leo na nakwambia sasa, sita nakwambia kwa kamera. Iko na mimi. Amen. Hakuna huko. Ukipata njoo uniambie umepata huko. Kwa nini? Madhabahu haya ni yake. Amen. Sijakifanya hivi. Iko na mimi hiyo kitu. Lakini ukweli ni kwamba ulishakuja kwa hii madhabahu kwa sababu ya hiyo, hata sio hivyo. Ushakuja kwa hii madhabahu. Huyu mtu alishakuja na nikamwombea akiwa na infection za kizazi ambazo alisema zilimkula kwa miaka nyingi, akitumia madawa pesa nyingi. Mwenyewe baadaye akanitafuta na akaniambia ilipona hivyo. Amen. Zilipona hivyo. Hivyo. Lakini hiyo unaamini ilipona. Hii ndio uone kama pia inaweza patikana hapa. Uone. Baki hivyo. Kama ua kauko. Karibu nitamke pole. Kama ua kauko. Bado. Ndio nataka kutuambia, ndio naelekea 30. Unaelekea 30 tangia 10 years ago, bado unaelekea 30 years. Unapaka kitu kako hapa na stockings. Nani atakuona? Umeanza kukua mtu mkubwa, umeanza kukauka, tunakuona umekuwa mtu mzee.
Jamani, dharau Mungu na ubakie vile ulivyo. Hivyo tu, pole, ukweli mtupu. Asifiwe Yesu. Ana akamwambia Eli, Ana akamwambia Mungu kwa madhabahu ya Eli ya kwamba jamani, ukinipa mtoto mimi mjakazi wako nitakurudishia ule mtoto hapa. Amen. Maagano aliyofanya wakati alikuwa anamlilia Mungu kwa yale madhabahu ya Eli. Amen. Ana akafanya maagano na Mungu na akamwambia kwamba jamani, ukinipatia na mimi nitakurudishia kutumikie. Amen. Na Mungu naye akasikia na akafanya kile ambacho Ana alimuuliza, nipe na mimi nitakurudishia. Amen. Na alipotoka pale akaenda nyumbani, ni ukweli kwamba alipata ujauzito na akaweza kumzaa mwana na akamwita Samueli. Amen. Akamwita Samueli kwa kuwa amemwitisha kwa Mungu mwenyewe. Amen. Na alipomuita Samueli, ikawa huo mwaka Elkana anateremka tena kule Shilo kwenda kumtolea Mungu dhabihu. Amen. Alipokuwa anaenda pale akamwambia, Ana, si twende mke wangu? Akamwambia kwamba siwezi nikaenda mimi. Huyu mtoto nilimwahidi Mungu nitamrudishia Mungu wa madhabahu ya Eli atumike pale. Ngoja, sitaenda sasa hivi. Nitaenda huyu mtoto akifikia kiwango cha nimemwachisha kunyonya. Amen. Ndipo nitatoka hapa na nitaenda kwa madhabahu. Nitakuwa napeleka mtoto kutimiza ahadi yake kwa Mungu. Mungu si alitimiza yake, na yeye anatimiza kile ambacho alimwahidi Mungu. Amen. Amen. Mungu ukienda kwa madhabahu yake pahali hapo, wakati unanena kwa kinywa chako, jamani, kuna mtu hapa alikuja hapa akasema, sihakuja, alinipata mahali akaniambia hivi, nikipata kazi hii wiki ninajua ile kitu nataka kufanyia Mungu siku ya Sunday. Hiyo wiki Mungu alijaza kazi kwa huyo mtu kama kitu kingine. Sasa ilipofika hakuna. Hata sadaka. Mimi sikukumbuka hiyo, amen. Nikakaa, yaani hiyo hata haiko kwa kichwa. Amen. Baadaye wakati mwingine, wakati fulani, Mungu akanikumbusha huyo mtu. Akaniletea huyo mtu na akanikumbusha. Unakumbuka akisema hivi? Alitimiza? Hakutimiza. Kwa nini? Aliona anaongea na mtu. Aliahidi mtu. Hakujua aliniahidi mimi Mungu. Amen. Nikamuuliza Mungu, oh, sasa nini? Akaniambia ni vile ajui. Amen. Hajui, hakujua. Usiende kwa madhabahu ya Mungu na muahidi Mungu, jamani, na unajua ukose kutimiza. Si Mungu wako. Amen. Wewe nenda mwambie Mungu, Mungu nibariki na kazi. Mungu niponye magonjwa, atakuponya. Mungu alipishi. Amen. Lakini Ana alipomwahidi Mungu ya kwamba nitakurudishia kutumikie, wakati ambapo mtoto alifika kiwango ameachishwa kunyonya, Ana alitoka kule kwao na akaenda akafunga safari na anaenda kumpeleka yule mtoto kwa yale madhabahu atumike pale milele na mtumishi wa Mungu Eli. Amen. Vile vile alivyoambia Mungu kwa kinywa chake, akamwandalia, akachukua vitu aende navyo pale madhabahuni. Hakumpeleka tu mtoto, amembeba tu mtoto anaenda kumwacha pale. Alimpeleka na nini? Tusome mstari. Kuanzia mstari wa 19, from 19. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Anna, his wife, and the Lord remembered her. So it came to pass in the process of time that Anna conceived and bore a son and called his name Samuel, said, because I have asked for him from the Lord. Now the man His house went up to offer to the Lord the yearly sacrifice and his vow. But Hannah did not go up, for she said to her husband, "Not until the child is weaned. Then I will take him, that he may appear before the Lord and remain there forever." So Elkanah, her husband, said to her, "Do what seems best to you. Wait until you have with him. Only let the Lord establish his word." Then the woman stayed and nursed her son until she had weaned him. Verse 24. Now when she had weaned him, she took him up with her with three bulls. Amen. Vitu ambavyo Ana alibeba akipeleka yule mtoto Samueli kwa madhabahu ya Eli. Yesu Kristo asifiwe sana. Alibeba, alienda na nini? Alienda na ng'ombe tatu, three bulls, one ephah of flour and a skin of wine, and brought it to the house of the Lord in Shiloh, and the child was young. Then they slaughtered a bull and brought the child to Eli, and she said, "Oh my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you there praying unto the Lord. For this child I prayed, and the Lord has granted me my petition, which I asked him. Therefore I also have lent him to the Lord as long as he lives. He shall be lent to the Lord, for they worship them." Amen. Akamrudishia madhabahuni pa Mungu. Akamwambia kwamba nimeleta kama dhabihu. Amen. Wewe unaweza kumtolea Mungu nini? Ana alikuwa jana mwana, lakini hapa ameitisha Mungu mwana kwa madhabahu ya Eli na amempatia huo mwana wa kiume, na hapa anamwambia hivi ya kwamba anamrudishia yeye tena hapo na ana mwingine, na akampatia kama dhabihu atumike hapo Mungu. Amen. Si alimwambia ya kwamba ukinipatia nitakuletea kama dhabihu madhabahu atumike milele. Amen. Na alipopata akamleta kama dhabihu. Amen. Na akamwambia Eli, nimemletea Mungu huyu mtoto kwa sababu amesikia kilio changu na amenijibu ombi langu. Amen. Mungu akikupatia kwa madhabahu yake na umwahidi, je, unatimiza ahadi zako? Amen. Hana alitimiza ahadi yake. Na kutoka hapo Ana alienda, alifunguliwa hivyo tumbo yake, alikuwa na watoto wengine. Amen. Mmoja kwa kufanya ahadi na Mungu na kutimiza ahadi ambayo alimwahidi Mungu, Mungu akafungua tena tumbo yake kabisa. Amen. Akawa na wana wengine. Amen. Ukweli ni kwamba hawajatajwa wala hawajaandikwa na historia yao hawajaandikwa. Amen. Lakini walikuwa Eli, Samueli, baada ya Samueli Ana tumbo yake ilifunguliwa hivyo na Mungu na akawa anazaa na watoto wengine tu. Amen. Kwa sababu ya nini? Ahadi ya Mungu kwa madhabahu alitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubariki madhabahuni pake, ikiwa umemwahidi kitu, mpatie tu, si yuko wewe. Wanasema ya kwamba Eli, basi pahali unaenda na unafanya maagano na Mungu, wewe fanya maagano mahali Mungu hayuko, hiyo haisitui Mungu na chochote kile, na haiwezi kukupiga. Amen. Mwingine anaenda na anasema ya kwamba hii kanisa nitaijengea, nitanunua viti, hii kanisa nitaweka simiti, hii kanisa mimi mwenyewe nitaitaka kuwekea fence. Jamani, wewe sema, usiseme kwa hii. Amen. Kwa nini? Kwa nini mtu asiseme? Si Mungu hapa. Si ukisema ni sawa, si Mungu amekusikia, atakupatia. Alafu aone kama utafanya hivyo. Si yako. Amen. Ndio wanasema ya kwamba jamani, zingine wewe fanya mahali Mungu hayuko, hazitakugonga. Sababu hata usipofanya ni sawa tu. Hapo hakuna shida. Amen. Hapa ukifanya, ukisema, wewe sema, Mungu atakuona tu. Si yako. Hapo na hajawahi toka hata siku moja madhabahuni pake. Anakuanga hapa na sio hapa tu ndani. Hapa uwanja anatembeanga hapa kwa nyayo zake. Amen. Si yeye ndiye mwenye uwanja huu, Siende mwenye madhabahu haya. Amen. Siende amenifanya jinsi, yupo tu. Yupo na hajawahi toka na hatawahi toka. Amen. Jamani, ahadi za Mungu madhabahuni pa Eli, Hana alivyomwahidi Mungu akatimiza. Amen. Mtoto Samueli akawa pale anatumika, akakaa na akalelewa na Eli, mtoto Samueli. Amen. Eli akamlea mtoto Samueli. Baadaye Samueli akaja kuwa kuhani. Amen. Kuhani wa Mungu, sababu ni Mungu anamjua Samueli. Sawa, tufikie hapo watu wa Mungu. Jamani, leo hii kuna kitu nilianzisha jana, niliambiwa nitimize, nihakikishe nimemalizia leo hii. Kinaitwa nyota na nguvu za nyota na utawala wa nyota. Nyota hutoka wapi? Nyota hupeanwa wapi? Nyota inaweza kuchukuliwa na ubakie kama kwa giza. Jamani, wacha nimalizie hiyo. Amen. Itakuwa ngumu sana. Itakuwa sawa. Kwa dakika kidogo tumalizie kwa sababu isije ikawa ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaniambia hivi ya kwamba jamani, malizia hiyo ya nyota. Amen. Nikasema ya kwamba kitu kinaitwa nyota hupeana na Mungu. Amen. Na nyota, ikiwa Mungu amekupatia nyota, nyota ni ya Mungu, ni kitu ambacho ni kikubwa, ni kitu ambacho huonekana katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Kama sio nyota ya Mungu haing'ai. Amen. Na haitaonekana. Wachawi kazi yao ni moja, ni kutafuta nyota za watu. Amen. Na kuchukua na kuweka kwa madhabahu yao ya uganga na uchawi, alafu wateja wao wakikuja wawapatie. Amen. Na hivyo ndivyo wanasema ya kwamba, narudia tena, Mungu aliniambia kwamba hapendi waganga, hapendi wachawi na hapendi mpango wa kando. Hapo mpango wa kando nitafundisha siku gani jamani? Jamani, jamani. Jamani, si Mungu, wacha nitafundisha mpango wa kando siku nyingine. Siku gani? Sijui. Kesho sijui. Yesu akiniambia. Hii mimi hufuata ratiba ya Yesu Kristo. Amen. Kila niambia nifundishe hicho ndio nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Siendi kinyume wala sifanyi kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi hawa watu watatu. Madhabahu yake aliniambia madhabahu haya ambayo alitenga yeye haitaki hizo vitu vitatu. Ni vitu ama ni watu? Watu watatu. Ni watu. Watu watatu. Mchawi, mpango wa kando, mganga. Mchawi na mganga ni mtu na ndugu yake, kitu kimoja tu. Mchawi, mganga, kitu kimoja. Mpango wa kando ni sawa tu na hawa watu wawili. Kwani ana huruma na maisha ya mtu. Akichukua mume wako hata kuhurumia, weta kama utafukuzwa nje, weta watoto wako watakosa kusoma, hatakuwa na huruma hata kidogo. Atachukua mume wako akuache kama unahangaika, na hata kuhurumia hata kidogo. Watoto wako watakuwa chokora, watakosa shule, wataenda kuhangaika kule nje, lakini yeye atakuwa anasomesha watoto wake, watoto wake ambao ni moja ni ametoka huku, mwingine kule na mwingine kule, na ni watano, na wote wanataka kwenda shule nzuri, sababu mume wako ako na pesa na ameshamchukua, anampata, amemweka hapa kama kipochi. Akienda sokoni, twende. Jamani, wanaume wanachukuliwa mpaka naangalia kama cheka tu. Amen. Wewe unapata mtu utamuona ujua amekuwa mzee, na umepata mtu uko katika umri wako wa miaka 60, kwa sababu umepata pesa yako ya pension ama pesa yako ya nini, umeretire hiyo. Yaani mtu pale nje alikuwa anangojea ule mzee anangojea wakati wa retirement. Wanalipangwa KPLC ama ni wapi mwingine? Acha nione historia ya mtu fulani. Nimeona historia ya mtu fulani namjua. Amen. Jamani, mpango wa kando ni mbaya. Wewe mpango wa kando wacha hiyo. Mzee ako 60 something years. Acha niseme alikuwa na 65 years. Amen. Na ninasema kuhusu mtu. Mtu namjua kabisa kabisa kwa miaka nilikuwa namjua. Na kwa sababu anafanya katika kampuni ya serikali. Alikuwa ni mtu alikuwa anakaa na mke wake vizuri miaka yote. Amen. Na watoto wake. Wakati huyu mzee alichukua pesa ya retirement tu. That was the year 2022 going to 23. Alibadilika hivyo. Mtu hapo anaingia kwa hoteli kubwa.
Tulikuwa tunasikia tupigie simu. Nilikuwa na mtu mwingine mahali tukifanya biashara wakati huo. Anatuambia, kujeni wanunulie chai. Anapigia mzee mwenzake tulikuwa tunafanya kazi naye karibu. Amen. Mzee wa miaka hiyo hiyo. Ule mzee akaniuliza hivi. Kwani siku hizi fulani anatuita kwa hoteli gani? Nikamwambia, pesa ubadili na pesa uongea. Amen. Yule mtu sikia alibadilika kwa miezi, miezi. Kumbe huyu mtu ameshachukuliwa na mpango wa kando mahali. Na kwa hiyo hoteli ni kubwa, iko very expensive hotel. Amen. Kumbe ashamweka hapo. Analipa hapo chumba. Akienda nyumbani anaenda siku mbili, akirudi hapa anakaa siku zingine zote huko kwa hiyo hoteli. Pesa ya retirement inatafunwa vizuri na huyu msichana. Na alikuwa ni msichana mdogo kwake sana. Mtu wa 30 65. Acha niongee kuhusu mzee kwa sababu ndio nikakuja kujua kuna kitu kinaitwa mpango wa kando hakina huruma. Amen. Pesa za huyu mzee za retirement, msichana wake akaacha kwenda shule. Amen. Akakosana na kijana wake kwa sababu ya pesa. Amen. Nyumbani anaenda siku ngapi? Mbili. Mtu alikuwa anaenda nyumbani kila weekend. Wakati alikuwa kazini. Kwa wiki, kumbuka hapa haendi kazi. Anasema nilikuwa nyumbani, nimerudi. Akaanza kuvaa kofia zingine zinaitangwa za wanaitanga za tours. Na anavaa shades. Hizi shades za black sasa zinawekwa hapa, masaa zingine zinawekwa wapi? Hapa. Amebadilisha mpaka mitindo ya nywele kabisa. Mitindo ya mavazi, viatu, pesa. Makaratasi jamani, pesa, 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 pesa. Amen. Yule mtu alitafunwa na miezi, haikuisha mwaka. Na ule mpango wa kando. Amen. Akaparara, akakaa kitu kingine. Na mimi nikawa simuoni, sababu hapa kumbuka hapitii wala hakuji. Wakitoka kazini alikuwa anakuja pale nilikuwa tunafanyia biashara, anakuja kukaa hapo. Amen. Tulimjua miaka mingi sana. Lakini sikia, hapa haonekani na akapotea. Sababu maisha yake si yako na mpango wa kando, kasichana kadogo. Ni kama umetoka usiiko, situmiwe. Kama haina kazi, itumiwe na mpango wa kando vizuri tu. Ule msichana alitafuna pesa za mzee, alipepeta kama upepo tu. Hivi miezi. Dakika ya mwisho ule mzee kuongea naye vizuri vile alikuwa kina sisi, alituambia hivi. Mimi unajua nilikuwa tu mimi ndio mama pale. Wengine walikuwa ni wazee, wazee. Mimi tangu kitambo nilitaka kukaa na watu wakubwa kwangu. Amen. Kwa mawaidha na nini? Nilitaka hivyo. Amen. Sasa tumeenda pale. Ametuitia niwanunulie chai. Kwa hiyo hoteli fulani kubwa mpya ilikuwa imejengwa pale. Nikaambiwa hivi. Akaniambia hivi, akaniongelezea. Niko na mtu. Mimi kuna vitu maisha yangu sijawahi weka kwa hii kichwa yangu wala mawazo yangu hata siku moja. Amen. Sijawahi. Na haijawahi nikujia. Sijui ni vile Mungu alijua siku moja atakutumia, wacha nikuepushe na hivi vitu. Hakuna siku moja. Alafu mimi tangia kitambo usichana wangu huwa nachukia mtu ambaye nasikia ako na mpango wa kando. Hata kama wewe ulikuwa rafiki yangu, ninajua mtu umeolewa na uko na heshima yako, nimekuheshimu tu jamani. Nikisikia tu hata nisikuone ama nifanye uchunguzi nijue ni kweli. Kwa kusikia Roho yangu itakuchukia kabisa na sitakusalimia na sitakuwa rafiki yako tena. Na ni hivyo, na utasemanga jamaa, mbona amenyamazia? Naona ni uchafu. Nilikuwa naona hivyo tangia usichana wangu. Amen. Kama wewe umeolewa, nimekuheshimu kwa ndoa, umeheshimika na kuona mtu ambaye umeolewa uko na heshima zako na kuheshimu. Kama umeoa, heshima tupu. Niliposikia ule mzee akaniambia niko na mtu, sikushikanisha ni mtu gani, kwa sababu si mtu nimemjua na familia yake. Jamani, watoto ni wakubwa wako college. Hii ni gani? Akaniambia hivi, jamaa, wacha nikwambie. Nikamwambia tangu wewe siku hizi utuweke hii maisha ya hapa, tunakunywa chai ya mia ngapi bwana? Kikombe moja, na kila mtu ni chai na mandazi, chai na ni kila jioni unanunuliwa tu. Si pesa ziko za pension, si alikuwa rafiki yetu anyway. Sikia, akatuambia hivi, akaninong'onezea. Sasa amesongesha kiti mahali niko hapa kando, akaniambia hivi, we umenielewa vile nimekuambia? Nikamwambia hebu rudia tena, sababu mimi sikuelewi. Unawezaje kaa wewe uko kwa hiyo hoteli kama wewe unakunywa chai hapo? Akaniambia hivi, nimekwambia niko na mtu hapa. Ikanikujia sasa, ndio sababu hatokangi hapa. Nikamuuliza wewe, akaniambia ni wananifurahisha ndio nikufe. Nifurahie kabla nikufe. Pesa zilimuonyesha hivi, pesa zilimuonyesha hivi za retirement. Jamani, furahia hizi pesa kabla ukufe. Ona vile roho inaingianga ndani ya pesa jamani. Kila kitu unasema ni roho. Amen. Kila kitu ni roho na kitakuongelesha na kitakuelekeza yenyewe na utakipata. Nikamuuliza, umesema nini? Akaniambia, si ni ukweli, si mimi nimezeeka, si nimejenga nyumbani, si nimenunua mashamba, si nimepata mtu wa kunifurahisha. Wewe? Nikamuuliza, ako hapa? Akaniambia ako hapa, amekuwa hapa, wanakaa hapo juu. Pesa zinaweza kukubadilisha kwa kitu kingine. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia, niuliza nikuitie umsalimie? Nikamwambia niitie. Mimi kwa mawazo yangu haya nangojea mtu rika yake. Akaitwa, akakuja, amevaa tight. Amevaa tight na kitu kingine kinamshika. Mimi unajua akitembea pale akikuja nilifikiria ni wale watu wako hapo kwa hoteli, sikujua. Akakuja alafu akakaa hapo karibu na yeye. Akaniuliza, nikamuuliza, nikamfanyia na macho, akaniambia ndio huyo. Ako na 65 years lakini amekaa hapo na ameweka mpango wa kando msichana wa 32 years. Jamani, afadhali huko huyo mzee kusema kweli yuko na Injili. Amen. Si alisema ya kwamba anataka kufurahia kabla kufe. Alikufa. Hiyo pesa, hiyo maisha msichana alipeleka mbio, mbio ilipepetwa within short time. Hiyo pesa ikaisha yote, na mzee akawa na magonjwa, pressure, kisukari, na roho yake ikawa na matatizo. Kidogo kidogo nikasikia mzee amelemaa, atembei, anapelekwa na wheelchair na ule msichana wake anamsukuma na wheelchair, anapelekwa hospitalini.
Pesa ziliisha zote za pension, pesa za pension ama za retirement, hiyo retirement milioni sijui ngapi. Mpango wa kando akakula akiwa na miaka 32 years, na alikuwa anakula pesa za mzee wa 65 years, babu yake ama ni si babu, babu anaweza kuwa babu ni baba yake, na hata anaweza kuwa babu yake tu jamani. Hata hana adabu, aogopi wala hata asikii chochote. Jamani, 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 jamani. Huyu mzee nikakaa bila kumwona kwa muda, baada ya kuambiwa kwamba alianza na matatizo ya mwili, magonjwa ilipiga. Nikakaa kwa muda wa miezi simuoni. Nikakuja kuulizana na yule tulikuwa tunafanya naye pia kazi, akaenda nyumbani wakati huo. Akakaa kwa nyumbani, lakini tunaongea masaa zingine, lakini hajarudi kazini kwa muda. Hata leo hii nafikiri hajarudi kwa hiyo kazi. Sikia, akawa tukiongea ananiambia, umesikia habari za fulani? Nikamwambia siku hizi hata simuoni na sijasikia habari zake na hajanipigia simu mimi. Aendelee vizuri. Siku moja akaongea na yule akiwa nyumbani kama amekuja Nairobi the year 2023, na akanimwambia napitia kwa Dama nimsalimie. Amen. Ili kitu saa 1 karibia 12:30 hivi niko tu kazini, najiandaa kufunga kazi. Niliona mtu ameshikiliwa hapa na hapa. Wale ambao wanamshika wakikuja hivi na wajua si ni wako, lakini huyu nani ameshikwa hivi? Okay. Nikakaa sasa mimi nikakufuruta kiti yangu kama hii nilikuwa nayo kama hizi, nikakaa. Wakakuja nipendeni, watu wanapita wako na mgonjwa. Alipokaribia mimi akaniita, nikasikia sauti, nikamuuliza fulani, akaniitikia. Nikamuuliza kwa nini uko hivi? Akaniambia magonjwa yamenifanya hivi. Nikamuuliza fulani, silikuwa na wewe juzi? Si juzi, namaanisha miezi hata ijakaa sana. Akaniambia ni kweli, haukukuwa na magonjwa, haukukuwa hivi. Akaniambia hivi, maisha imempeleka hivi, sio njia. Nikamwambia lakini hebu kumbuka, tukaongea tu, amen, tukaongea tukicheka. Alikuwa ni mtu wa kucheka, alikuwa ni mtu wa furaha. Tukaongea tukacheka. Sasa nimemtokea kwa ile kiti changu amekaa, tukaongea tukicheka. Alafu nikamuuliza ule mtu ako wapi? Kwa kucheka tu. Akaniambia huyo mtu mwishowe alimwambia ako na mimba yake. Alipoambiwa amebeba mimba yake, alitoka mbio na hajairudi nyuma. Kumbe ile kadi yake alikuwa amempatia ashafagia yote, ana hata peni. Si alikuwa amempatia peni. Hivyo ndivyo pressure ilipanda na sukari ukampata na akawa na matatizo. Sasa hiyo alikuwa na 66 going to 67 years. Huyo mzee the year 2024 Yesu alikuwa ashanifanya hivi, sijui mwezi wa tatu mwezi, nikapata ripoti alikuwa hivyo. Kwa hivyo pesa retirement ya huyu mtu 2022, 2023, 24 akakufa. Na si alisema ya kwamba afurahie kabla kufa? Si alifurahia na mpango wa kando akakula vizuri, na baadaye sasa ile amejua kwamba ametransfer kila kitu kwake, amechukua kila kitu, amekula pesa za mtu zote. Akamwambia ripoti moja imebeba mimba.
Mzee wa 65 years atakupatiaje mimba wewe msichana? Panga kando wewe. Ukiwa kile kiko ndani yako kinatakikana, kitapatikana kwa sababu hauna ulinzi. Amen. Na ndipo useme ya kwamba walimwengu wanatushinda kwa kujua madhabahu. Amen. Ambaye anakutaka wewe mzee ambaye unaenda kuretire, sikudanganya, atangojea tu siku yenye unaenda retirement. Atakuja, ataenda kwa madhabahu yake, atatoa huko, atasema nataka yule mtu anifuate. Yule mzee utaanza kupata kama mende, utapata kama mchicha tu au mwachi, mnavurutana tu popote mkienda. Mnaenda sokoni pamoja, mnanunua mrenda, mnakuja mnakula, na mkitoka hapo ni sukuma, na kesho kutwa tunaenda kukula nyama choma, na tukitoka hapo tunaenda sports. Ati waenda sports, wanaenda walk, inaitwa walk hiyo. Na ni wazee, ni mzee na mwingine ni very young, amevaa tight, na hapa mzee anaambiwa kudanganya, anadanganya kwamba vaa hiyo short ndio unakaa vizuri. Unavaa short nyingine hapa iko na pockets hapa, unaambiwa simu inawekangwa hapa, alafu atakununulia vitu zingine hizo zinaitwangwa za kuweka hapa, hizo macho hizo za kuweka hapa, na kununulia keki, anaona kuvalisha t-shirt. Umerudi kijana, lakini miguu na hii magoti unaenda polepole. Kumbuka wewe miaka imeshaenda, imeenda tu, na miaka haichungi. Utakuwa unasikia mzee anaamshwa asubuhi na mapema, tunaenda gym ndio uweze kwenda walk, pesa zinakulwa. Kwani mzee anakuonyesha vile maisha ni tamu. Amen. Si alisema ya kwamba ninakuta na atakula hiyo pesa yako tu ya mshahara hiyo umepewa, na wakati itakuwa inaelekea kuisha, atakuja na ripoti kama ya huyo, alafu hivyo ndio umepigwa, anakuwekea kitu kimoja kizito kikutoe roho. Sasa wewe Mungu aliniuliza hivi, aliponiambia huyo mzee aliniambia, huyo msichana alimwambia huyo mtu wake alimwambia ako na mimba, akajiuliza yeye, mimi katika umri huu mtoto mdogo nianze kununua pampers? Siwezi. Hapo ndipo pressure ilipanda hivyo, stress, pressure. Na kwa kutoroka kwake hakumwacha, aliniambia sikumwacha siku hiyo, ilikaa na yeye kwa ujanja, akamrudishia kati zake vizuri za baba, alafu akazima kila kitu na akapotea kwa hiyo hoteli na hakuenda nyumbani kwao, sababu alikuwa ameshajua kwao 67 years. Kwenda kuangalia bank 0.00000, pesa zote zimesha, hakuna. Akaniambia hapo ndipo matatizo yake ilianza ya afya. Madhabahu yako iko wapi? Mpango kando hapo na madhabahu ya uganga, ataenda na atakuchukua wewe, atakuchukua mume wako ambaye mmeng'ang'ana, mlianzia zero, mlioana na 20 years na mkatafuta na mkabarikiwa na mmekuwa mkichunga na kulea watoto wenu vizuri. Sikudanganya, atamchukua, si ataenda kwa madhabahu ya mganga, si atatoa, si atasema nataka huyu, atampata yeye. Si yeye hata utamwona akishinda akimtafuta. Si alienda kwa madhabahu ya uganga na akaambiwa kama unamtaka huyu kuja na dhabihu kiwango hiki utampata. Amen. Hivyo hivyo tu. Hata na wewe ukienda kwa madhabahu ya Mungu, pahali Mungu wako, vile vile usema ya kwamba chema na nyota inapatikana kwa madhabahu ya Mungu pahali ako, ama kwa madhabahu ya nguvu za giza pahali kuna nguvu. Amen. Sijasikia mtu akisema hivi ya kwamba mimi natafuta mtu mzuri wa kutengenezea boma. Ushaisikia? Ama kutengenezea kazi. Natafuta mtu mzuri. Hiyo inamaanisha ni mtu ambaye anatafuta mchawi mzuri ama mganga mzuri. Amepata, ako na yeye labda ama amepata, lakini ampatii ile anataka. Amen. Labda anataka mbuzi zake zizaane kila mwaka, kila mwezi zizaane, lakini hazizaani vile anataka. Sasa atazidi kutafuta madhabahu mazuri, atazidi kutafuta madhabahu mganga mzuri, mganga ambaye anaweza mpatia hiyo, mganga ambaye anaweza fanya kazi yake ikuwe na profit kila siku, profit ya maana. Amen. Atazidi kutafuta huyo mzuri.
Wewe umekwama kwa ile yako tu, umechukua kama umekwamia hapo na unasema sitoki hapa, ndipo nimelelewa mimi. Ukikata damu yangu inaniambia inasoma hivi, na mimi nitakwambia hivi, ibakie kusoma, bakia hapo. Utabakia hapo, umekwama tu hapo, huwezi soma. Sikia, ikiwa watu wa ulimwengu wanajua kutafuta, kama ameenda hapa amepata hapo, bado hajafanikiwa, atatafuta mganga mwingine aende hapo aone, ehe, afadhali, lakini sijatosheka. Atatafuta mwingine mpaka apate yule ambaye atampatia ile anataka. Amen.
Amen.
Vile vile na sisi wa Kristo tumtafute Mungu mahali yako, tumpate, alafu atuponye, atufungue, atupatie kile ambacho tunachotaka. Amen.
Amen.
Nasifiwe.
Amen.
Nyota hupeanwa kwa madhabahu ya Mungu, na nyota inapatikana tu pia kwa madhabahu vile vile ya uchawi na uganga. Amen.
Amen.
Na si mchawi ana nyota. Si mchawi ametoa hizo nyota wapi ambazo anapea watu wanaenda kazi? Si kuna watu wanaenda kwa uchawi na wanapewa kazi. Kuna mtu ambaye hana kazi na ataenda kwa madhabahu ya mganga mkali, na mganga atamwambia leta kiwango hiki, leta 50,000, utaenda hiyo kazini, utaenda kukuwa manager. Amen. Na atampatia nyota ya mtu hapo. Alitoa hiyo nyota wapi? Ndipo Yesu akaniambia siwapendi hawa watu, kwa sababu kazi yao ni kutafuta nyota za watoto wangu ambao anawapatia, wanachukua ambayo haina ulinzi, wanaweka kwa madhabahu yake, na mteja wake akikuja atampatia, na ataenda kazini, atakutawala wewe ambaye ulikuwa unasema wewe ni manager na unaomba usiku na mchana na unapata, ujui vile roho itakuja hapo ikupige, utakuwa unalala, utakumbushwa kuna siku ya kwenda, ni masaa ya kwenda kazini na saa 5 utapigwa tu na magonjwa, au ukwe absent, absent, absent kazini, absent, magonjwa, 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 kabuni wakae, hatuwezi endelea hivi, tunataka mtu mwingine hapa. Ni nani huyo? Yule alikuwa junior huko chini, watasema fulani amekuwa mwaminifu, fulani amekaa kwa hii kazi sana, huyo ni akae kwa hii ofisi. Alienda wapi? Kwa madhabahu ya mganga, na akaambiwa toa kiwango hiki, akatoa. Si ndio hii? Hiyo madhabahu ilimwambia mwezi miwili ama miezi mitatu ama mwezi ujao utakuwa kwa hiyo kazi, sitamtoa kule, roho tu ime na itamweka kwa hii kazi yako.
Amen.
Na wewe mwenyewe uko absent, bado uko absent. Kenyatta, ukitoka Kenyatta unaambiwa enda Nairobi Hospital. Pesa yote ambayo ulikuwa umeweka, chochote ulichokuwa umenunua, chote utauza uanze kutibu ugonjwa, na baadaye death, unakufa. Hauna kazi, umasikini, madeni, death. Na unasema madhabahu, uamini madhabahu yako. Amen. Ambayo ulikuwa unaona ni mjuni huko chini, mtu mdogo atakaa kwa hiyo kiti. Alienda wapi? Si alienda madhabahu ya uganga na uchawi. Na je, mtu kama huyo ndio ameenda na amepata hiyo kazi na amepata hiyo ofisi. Kwa madhabahu ya uganga amepewa nyota, amepewa kazi na huyo mganga. Sawa. Mtu mwingine atoke huko akuje kwa hii madhabahu, aende kwa madhabahu hapa na dhabihu yake, sacrifice yake, na aandike hivi: Mungu wa madhabahu haya, nipatie ile kazi, nipatie ile cheo cha ule manager, nataka ile cheo. Si Mungu hapa, na si Mungu yuko juu ya madhabahu ya mganga na uchawi. Sikudanganya, Mungu mwenyewe atatuma roho kwa ule mtu aliwekwa hapa na madhabahu ya uganga, roho tu ivae. Ataanza kusikia sitaki kazi, ataanza ajisikii na kazi hivyo, ama msukume tu apotee, atoke hapo. Mwana wa Mungu ambaye amemwitisha kwa madhabahu yake aingie hapa. Amen. Huwa anasema hivi, wewe chukua kazi ya watu, chukua sana kwa madhabahu yako ya uganga na uchawi, lakini yule mtu akikuja hapa, jamani, si mimi nampatia hiyo kazi na kutoa mimi, madhabahu itakutoa huko na itapatia yeye. Amen. Chukua tu mume wa mtu vizuri sana, tumia kama huyo, tumia pesa za mtu, tumia watoto wake wateseke na mke wake, lakini asikuje hapa. Akikuja hapa namrudishia ndoa yake, utaumia wewe. Amen.
Amen.
Hizi vitu zinafanyika na ni kweli, sio story, kweli kabisa. Amen.
Amen.
Si Wewe wa kwanza jamani, sio wewe wa kwanza, zinafanyika. Amen. Wengine zinafanyika kwa waume wao, na kwa sababu ni mama wa kanisa na ni mzee wa kanisa, inafunikwa, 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 inapangwa, inakuwa vizuri. Lakini sikia, kidonda ambacho kimeanza kuoza na ndani, jamani, kinafunikwa, kimejaa uzaa. Siku moja kinalipukanga uzaa, unagonga huko, hakina adabu, na kinaweza mahali ambapo utarajii kitalipukia. Sikia, siku moja utaenda upate wewe mume wako na ni mzee wa kanisa amezaa na msichana wa kwake, hiyo zimelipuka, utaficha aje? Tibu kidonda na ndani kwa madhabahu ya Mungu, aponye ndoa yako na ndani, ufurahie ndoa yako, uponye kazi yako, ufurahie, upate cheo baada ya cheo, kuinue kiwango hadi kingine. Pahali Mungu ako kwa madhabahu yake. Amen. Jamani, naambiwa saa imeisha. Sasa mimi zaidi na teach ndio inaisha. Amen. Amen. Ni Mungu mahali yako anapeana kwa watu wake, ajiheshimishe, aheshimishe watoto wake ambao wanamwamini kwenye madhabahu yake. Amen. Mungu ni mzuri. Amen. Mungu ni mzuri sana. Amen. Lazima atafanyia kila mmoja mmoja atakayeingia katika nyumba hii kitu kizuri cha ajabu. Kila mmoja mmoja. Sijawahi ona mtu akikuja katika madhabahu haya akakosa kupewa kitu na Mungu. Hakuna. Wala hakuna ambaye ashaingia hapa akakosa kumshuhudia Yesu Kristo. Hakuna. Hata watoto. Amen. Pia watoto si wamemshuhudia Yesu Kristo hapa tu. Kwa nini? Si Mungu wanaingia pahali Mungu wako, kile ambacho wanaitisha hicho wanapewa. Unasifiwe? Yesu jamani, acha nifike hapa. Kesho ni siku ya Sunday. Leo niko na kesha na kesho ni Sunday. Amen. Natamani sana kupumzika na mapema tu jamani, hizi ibada pia zinachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati na nguvu nyingine. Nafikia hapo. Amen. Kesho nitaanza kuendelea na ibada. Na hii kitu kinaitwa nyota jamani, si kikubwa na kirefu. Kesho nikipata nafasi nitaelezea zaidi. Amen. Kifikia hapo. Toka uliko kuja hapa nikupe nyota yako. Toka uliko njoo hapa, ndoa yako iponywe na Yesu Kristo. Amen. Angalau kivuli cha madhabahu kikufunike, ubakie na mume wako. Mume wako hata akienda retirement abakie na fedha zake, ziwasaidie katika uzeeni wake. Kwani faida ya ni gani? Si ni mkule na mke wako na familia yako katika uzeeni. Amen. Na iwe kwenu hivyo.